Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa, basi nikukaribisha usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia. Sasa leo nimekuletea hizi dawa ambazo unaziona hapo. Huo mmea unaitwa mlonge au moringa. Huu mmea unapatikana Tanzania, pia unapatikana na baadhi ya sehemu mbalimbali. Huu mmea unapatikana. Huu ni mti tu, unakuwa mti mrefu, alafu unakuwa na hayo majani, lakini pia una uwezo unakuwa na mbegu. Baadaye ukikomaa kuna mbegu zinatoka, zile mbegu pia zinatumika katika tiba. Lakini leo nimekuletea hii tiba ya unga wa mlonge, unga wa majani ya mlonge. Hapa sizungumzii mbegu, hapa nazungumzia unga wa majani ya mlonge. Sasa nitakueleza baadhi ya faida chache za majani ya mlonge ili na wewe uweze kufahamu mlonge ni kitu gani. Mlonge huu una mambo mbalimbali ambayo yana faida katika tiba asilia. Faida ya kwanza, huu mlonge una calcium mara 17 zaidi ya ile ya maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo calcium ya kwenye mlonge ipo zaidi ya kwenye maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo ukichukua hii mlonge ukawa unapendelea kunywa huu unga wake, utakuongezea calcium zaidi katika mwili wako na kuweza kukuwekea mwili wako sawa. Lakini pia huu mlonge unaviondoa sumu mwilini. Huu mlonge unaviondoa sumu mwilini 46. Kwa huu mlonge, kwa wewe mtu ambaye unasumbuliwa na maradhi mbalimbali ukawa unapendelea kunywa, basi yanaweza yakaondoka haya maradhi kutokana na mlonge unaviua sumu mwilini. Lakini leo nikupe baadhi ya faida za huu mlonge, unasaidia nini katika mwili wetu na unatibu maradhi gani na maradhi gani katika mwili wetu wa binadamu. Sasa maradhi ya kwanza ya mlonge ambayo linaweza likaondoa tatizo katika mwili wako, huu mlonge una uwezo wa kuondoa kisukari mwilini mwako. Huu mlonge unaondoa kisukari mwilini mwako. Lakini pia huu mlonge una uwezo wa kuondoa shinikizo la damu katika mwili. Huu mlonge unatibu maumivu ya mishipa. Huu mlonge unatibu kansa. Mlonge una kazi nyingi sana. Mlonge hutuliza wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi, basi chemsha huu mlonge, unga wake upate unywe wewe kama chai, unywe asubuhi, unywe mchana, unywe na jioni, basi mwili wako utakwenda kuwa safi kabisa. Wewe kama mimi uongo, jaribu leo, katafute mlonge afu ujaribu kunywa, uone mabadiliko katika mwili ambayo yatatokea. Lakini huu mlonge unaondoa kikohozi. Mtu anayesumbuliwa na kifua, chukua unga wa mlonge, chukua unga wa batisoda, chukua na unga wa nani wa huu nini wa pilipili manga, uwe unakunywa, basi kikohozi kitakuisha. Lakini pia huu mlonge, maumivu ya kichwa mtu anapona kupitia huu mlonge. Huu mlonge inapunguza mafuta mwilini, na hii ni moja ya kazi kubwa sana ya majani ya mlonge. Wengi wanayatafuta majani ya mlonge kwa sababu ya kupunguza mafuta mwilini. Huu mlonge inaweka sawa homoni zako. Homoni zako zote zinakwenda kuwa sawa. Kama homoni ilikopo ifanye kazi, basi itakwenda kufanya kazi kutokana na huu mlonge, kama utakuwa unapendelea kunywa mara kwa mara. Lakini pia huu mlonge unatibu maumivu wakati wa hedhi. Wakina mama sasa ambao mnasumbuliwa na hedhi yenye maumivu, sasa huu mlonge unatibu maumivu wakati wa hedhi. Basi ukiwasiliana na mimi nitakuelekeza jinsi gani ya kutumia dawa ya kupunguza maumivu wakati wa hedhi kupitia majani ya mlonge na baadhi ya dawa. Lakini pia huu mlonge ni dawa kuu, unaweza ukapata tai hii na ikaenda kuondoa maumivu wakati wa hedhi. Hii mlonge unasafisha ini. Mlonge unasafisha ini. Mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la ini, basi mlonge unasafisha ini. Mlonge inatibu kipindupindu, inatibu na kuhara. Mlonge unatibu kifua kikuu, pia unatibu na pumu. Huu mlonge una kazi nyingi sana. Huu mlonge unatibu mzio. Mzio ni nini? Mzio ni allergy. Allergy ambayo inamfanya mtu ashindwe kula baadhi ya vitu, lakini huu mlonge ukiwa unapendelea kuutumia, unakunywa majani, basi utaenda kuondokewa na tatizo hilo la allergy au mzio. Mlonge unatibu vidonda vya tumbo. Ukachukua mlonge ukachanganya na baadhi ya dawa za vidonda vya tumbo, basi utaenda kuwa vizuri kabisa. Lakini kama hutopata dawa zingine, chukua huu mlonge mwingi kabisa, upate majani ya mlonge ambayo ni original, usipewe feki. Utajipatia hata dukani kwangu mimi, dukani kwetu Gongo la Mboto, utajipatia huu mlonge. Basi utachukua huu mlonge, utakuwa unapendelea kunywa, basi wewe vidonda vya tumbo utakuwa umeshaga na navyo kabisa. Lakini pia huu mlonge unatibu maumivu ya unatibu maambukizi ya kwenye ngozi. Mtu ana ukurutu, mtu anakuwepo na vipele vipele visivyokuwa na vitu visivyokuwa na nani na sababu, mtu anakuwepo na mapunye, basi huu mlonge anakwenda kupona kupitia huu mlonge.
Huu mlonge unasafisha damu. Mtu yule ambaye anasumbuliwa na mambo ya damu, ya damu chafu, basi huu mlonge una uwezo wa kusafisha damu. Huu mlonge huondoa makohozi mazito kooni. Mtu ambaye anakuwa na makohozi mazito kooni, kidogo tu kohozi limeshuka, basi utachukua huu mlonge utakuwa unaweka kwenye chai unakunywa. Unachukua mlonge unaweka kwenye chai unakunywa. Pendelea kunywa ndani ya siku kadhaa, basi utapona. Lakini huu mlonge huongeza mbegu za kiume. Kwa wewe unayesumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, mwanaume mwenzangu, basi utatafuta huu mlonge, tafuta mlonge wa majani au tafuta mlonge wa mbegu zile ambao ni wa unga, uwe unakunywa kwenye chai au maji ya vuguvugu kila siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, basi utaenda kuondokewa na tatizo lako la nguvu za kiume. Itaongeza nguvu maradufu zaidi, nguvu zitaongezeka, zitazalishwa nguvu kwa zaidi. Lakini huu mlonge unaongeza mbegu za kiume, lakini huu mlonge unatibu UTI. Huu mlonge unatibu homa ya manjano. Mtu anayesumbuliwa na manjano basi awe anapendelea kunywa mlonge, basi hatimaye manjano yatasafishika kabisa kwenye macho. Manjano ni ile homa ambayo mtu unamwona kabisa macho yake yanabadilika, yanakuwa ya njano mara kwa, yani mwanzo kwa vile, lakini unamwona baada ya muda macho yake yanakuwa ya njano, basi atatumia mlonge. Nadhani mpaka hapa tumeelewana, umenielewa na una uwezo wa kutumia mlonge huu katika mambo mbalimbali. Lakini pia huu mlonge unatibu vitu vingi sana. Mlonge huu kwa wewe ambaye unasumbuliwa na jino, jino linauma kila saa, basi chukua haya majani ya mlonge, pata kidogo majani kidogo haya uweze kutafuna papu, uweze kuweka kwenye jino, au upate unga unga wake dondoshea kwenye jino, basi mlonge utaenda kukufanyia meno yako yanakopo vizuri kabisa. Huu mlonge una kazi nyingi sana. Ndugu zetu wa China kule wanatumia sana mlonge katika tiba zao nyingi sana. Unakuta yani huu mlonge kuna wakati ulikopo mbegu zake tu mtu akitaka kuuza inauzwa kwa hela kubwa sana. Umeona? Kwa sababu huu mlonge una kazi nyingi sana katika tiba za asili, na Wachina walikuwa wanakuja kuchukua na wenyewe wakaenda kupanda huko kwao. Basi mlonge unatibu vitu vingi sana, mambo mengi sana unatibu mlonge kama nilivyokuelekeza hapo. Unga wa mlonge unatibu mambo gani? Na kwanza huu unga wa mlonge una uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 300. Magonjwa zaidi ya 300 hapo kwenye nilikokutajia ni machache. Unatibu magonjwa mengi sana. Kwa hiyo wewe ni kazi kwako kwenda kutafuta unga wa mlonge ili uweze kupona baadhi ya maradhi yako mbalimbali ambayo yanakusumbua kama presha, chango, maumivu kati ya hedhi, kuongeza nguvu za kiume, magonjwa mengi sana ambayo nimeyataja hapo utaweza kupona kupitia huu unga wa mlonge au unga wa majani ya mlonge au unga wa mbegu za mlonge. Utatibu magonjwa mengi sana ikiwemo vidonda vya tumbo, magonjwa mengi sana itaenda kutibiwa, ikiwemo wewe unataka kupunguza mafuta mwilini, unataka kupunguza unene, basi huu mlonge unatibu mambo mengi sana. Mlonge unapunguza mafuta mwilini. Mlonge una kazi nyingi sana ndugu zangu. Sasa mimi mpaka hapa sina la ziada, niweze tu kukukumbusha usisahau kusubscribe. Pia una uwezo wa kunifuatilia Instagram, ukasearch kule Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utapata masomo yangu. Lakini pia una uwezo wa kunifuatilia kule Facebook ukaandika Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utapata masomo yangu, na una uwezo wa kuingia kwenye page yangu ya Facebook kule ukajoin kule, ukapata masomo mbalimbali ya tiba asilia. Tunakopatikana ni Gongo la Mboto, una uwezo wa kushuka Gongo la Mboto mwisho na ukaweza kutupata na utaweza kupata tiba mbalimbali. Tunatibu maradhi mengi, tunatibu vitu vingi ikiwemo pia hata visomo na dua tunafanya. Tunamtazama mtu na kumwangalia ana tatizo gani, lakini pia unaweza ukatibiwa mambo mengi sana hapa katika ofisi zetu za Gongo la Mboto. Utatibiwa mambo mengi sana ndugu zangu. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, na kama utakuwa hujaelewa mambo mengine utaweza kunipigia. Namba zangu ni hizo hapo mbili, ambayo hiyo ni moja, hiyo namba ya Voda, nyingine hiyo namba ni ya Airtel. Hizo zote zinapatikana WhatsApp. Kwa wewe ambaye upo nchi za nje una uwezo wa kunitafuta kupitia hizo namba. Kwa wewe ambaye upo hapa hapa Tanzania unaweza kunitafuta kupitia hizo namba. Unaweza ukanicheki WhatsApp na nikakujibu message zako vizuri kabisa na tukaelewana kabisa vizuri. Wewe ambaye upo Kenya utatibiwa hapa hapa na ukawa upo safi kabisa. Wewe ambaye upo Uganda na nchi zingine utatibiwa. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana.